Nam.
Fountain Gate.
This is
Fountain Gate.
Da, jamani huyu Mboto huyu atatuua sisi jamani.
Nam, niko na mashabiki wa timu ya Fountain Gate Princess hawa ambao wamekuja kuiunga mkono timu yao. Wanadai kwamba ni timu ambayo imekuwa ni bora na ni imara zaidi katika ligi kuu soka ya wanawake kwa msimu wa 2021 2022. Kwa kuanza na ndugu yangu hapa, mambo vipi?
Fresh, niambie.
Umepokeaje ushindi wa leo kwa timu yako? Unaonekana una vibe na bashasha kweli kweli.
Yeah. Yaani na vibe kutokana na nini? Hii timu haijawahi kuniangusha. Haijawahi kuniangusha. Fountain Princess, yani ni timu ambayo nikikwambia uwanja yote tutakaokanyaga da inapiga kama sio 2, 3, 4, 5, 6, 7 mtu akikaa vibaya. Sasa
Lakini vipi bwana, unasema hivyo ukiwa una maana gani ili hali timu kule Bunju naona ilipata matokeo ambayo hayakuwa mazuri kwa upande wenu?
Bunju tulipata 2 wakati tulifunga mtu 3 na refa kwa upande wao. Blaza, hao ya Bunju achana nayo kwa sababu nitakuwa sio naongelea mambo ya TFF hayo. Ila isipokuwa mimi naongea mechi ya leo na kule nimetoka na pointi 3 na goli zangu 3. Blaza, hii ndo Fountain Gate.
Yes, na kitu ambacho unajivunia zaidi katika duru hili la pili, hali ndo mchezo wa kwanza kwa timu yako na unaona timu inashinda, lakini bado wapinzani wenu wa karibu Simba Queens pia wanashinda. Unazionaje mbio za ubingwa kuwa kama shabiki wa timu ya Fountain Gate Princess?
Simba ametangulia na basikeli ya miti. Mimi nakuja na kama sio Subaru basi itakuwa Grand Mark II, gari ya mganga wangu huko. Ila isipokuwa tumewatanguza na basikeli ya miti. Blaza, huu ubingwa Fountain Gate ndio ubingwa wetu. Hakuna timu nyingine ya kutugusa. Hivi umeona mpira uliochezwa leo blaza?
Ndio.
Umeuona?
Yeah.
Sasa kama umeuona uwanja kwanza sio rafiki uwanja. Alafu pili huyu Jafet Makao sijui nimfananishe na nani? Sijui nimfananishe na nani yani. Blaza, sijui nimfananishe na nani?
Okay, sawa, lakini kabla hatujaenda mbali, unajua naomba useme neno moja kwa wapinzani wa Fountain Gate Princess. Sema neno moja ukiwa kama shabiki lialia ama shabiki kindakindaki, then mwishoni utajitambulisha kwa jina kwa sababu haukujitambulisha mwanzo.
Ya. Wapinzani wa Fountain Gate ya timu iliyocheza leo au unazungumzia
Yeah, team Fountain Gate Princess.
Ilala Queens.
Ilala Queens, Simba, Yanga, wote wapinzani wote wa Fountain Gate.
Blaza, tuzungumze wapinzani. Kwanza mimi naangalia sana mechi inayofuata mbele ambayo ni Yanga. Nacheza nao kama sio Jumamosi ni Ijumaa. Isipokuwa wale nao wanapigwa tatu. Tatu, yani tatu. Pale pale Ulu wanapigwa 3. Alafu 3 goli 3 point. Hilo la kwanza. Alafu la pili nikitaka nikuambie kitu kimoja. Mpinzani labda kuwa kuna figisu kwa sababu labda hawamjui Doni. Huyu Doni anachipuka vibaya kwenye tasnia ya mpira. Jafet Makao. Ambaye ndo nani? Ambaye ndo Jafet Makao. Brother. Simba Yanga wasubiri.
Basi utulivu tafadhali, utulivu.
Utulivu.
Ya, kwa faida ya mtazamaji jitambulishe jina lako na ni shabiki wa unatokea maeneo gani hapa katika jiji la Dar es Salaam?
Mimi natokea Fountain Gate, naishi Fountain Gate, maisha yangu Fountain Gate, watoto wangu Fountain Gate. Sasa sijui nikwambiaje. Kwa jina naitwa George Christopher Ngalawa.
Basi nikushukuru sana. Namalizia na mashabiki kadhaa walio baki hapa. Namalizia na washabiki kadhaa waliobaki katika mchezo huu wa leo. Nam, niko na shabiki mwingine pia wa timu ya Fountain Gate Princess ambao wameibuka na alama 3 na jumla ya goli 4 katika mchezo wa leo hapa katika dimba la kumbukumbu ya Karume. Bwana, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa John Jonas Njiku. The man from Singida.
Singida, lakini kwa hapa Dar es Salaam unatokea katika mitaa gani bwana John?
Tabata, from Fountain Gate Tabata. The main branch of Fountain, main sponsor of Fountain Princess. Hey.
Basi kwa haraka zaidi unauzungumziaje ushindi wa leo kwa timu yako ya Fountain Gate, lakini pia kwa ushindi wa goli nyingi, kipi ambacho unapenda kuzungumza tu, sema neno lolote kuhusiana na ushindi wa leo kwa mchezo dhidi ya Ilala Queens katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume?
Kwanza leo tulitegemea ushindi ulikuwa ni lazima, sababu tumejiandaa.
Tumejiandaa na pointi tatu muhimu. Yaani tulivyotoka kule Fountain Tabata tunavyokuja Karume, tulikuwa tunajua kabisa leo pointi tatu muhimu tunazo mfukoni. Yaani kwa lazima. Yaani Fountain sisi tunataka tumshushe pale Simba. Sisi Tanzania hii hatuna mpinzani. Yule Jafet Mboto Makau, mtoto kutoka Gairo kwa Wakaguru pale. Yaani ameamua sasa tunawekeza kwenye sports academy Tanzania hii.
Hapo ana hela.
Basi kwa kifupi malizia tuna mchezo ujao wiki hii pia timu yako itaendelea kusalia hapa katika jiji la Dar es Salaam ikikabiliwa na mchezo mgumu zaidi wa wapinzani ambao wanawafuatia kwa karibu katika msimamo wa ligi kuu soka ya wanawake, nazungumzia Yanga Princess. Kipi unakizungumzia kwa timu yako kuelekea katika mchezo unaofuatia?
Yanga pointi tatu zinaeleweka. Sisi mpinzani wetu mkubwa tunataka msimu huu bingwa wa Kesto Light Women Premier League.
Serengeti Light Women.
Serengeti Light. Serengeti Light Women Premier League. Tunataka ubingwa. Yanga watusamehe. Japo kwa mimi shabiki wa Yanga, ila Yanga Princess watusamehe.
Kwenye duru la kwanza pale katika uwanja wao wa Fountain Gate Arena walitoka 1-1. Unapata wapi ujasiri wa kusema Yanga wawasamehe katika mchezo wa wiki hii bwana?
Ile ilikuwa gari lijawaka, sasa hivi gari limechanganya, yani gari limewekea kwenye gia namba 3. Kwa hiyo lazima yani point 3 Yanga watusamehe. Yanga watusamehe, tunataka point 3. Tunautaka ubingwa wa Serengeti Light Premier League.
Ndizo kauli za mashabiki kwamba Yanga wawasamehe katika mchezo unaokuja. Asante sana mashabiki wa Fountain Gate Princess yao.
Bosi Jamani Makao.
Bosi nani? Bosi nani?
Bosi Jamani Makao.
Bosi nani? Bosi nani?
Bosi Jamani Makao.